Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Tunaendelea na kitabu chetu Mukhtarul Ahadithi An-Nabawiyya. Tunaendelea na kitabu chetu, tuliishia katika hadithi ya 40 na 141. Arba'un man kunna fihi kana munafikan khalisan, mambo manne. Man kunna fihi, atakayekuwa nayo mambo manne hayo ndani yake, kana munafiqan, anakuwa mtu huyo mnafiki. Munafiqan ni khabari ya kana, sawa. Khalisan, wazi wazi kabisa, maana ametakasika na unafiki, bi maana yeye amepambika na unafiki. Wa man kanat fihi, na ambaye atakayekuwa naye, atakayekuwa ana yeye khaslatun, kujitakasa, minhunna, kutokana na hayo mambo manne, kanat fihi khaslatun minan nifaq, anakuwa kwake yeye amejitakasa kutokana na nini? Na unafiki. Hata yadaaha, mpaka uache huo unafiki kwa kujitakasa. Idha haddatha kadhaba, pindi akizungumza asema uongo. Wa idha wa'ada akhlafa, na pindi akaahidi atimizi ahadi zake. Wa idha ahada ghadara, na pindi akifanyeje?
Akiahidi.
Wa idha ahada ghadara, akiaminiwa
Afanya
pindi akiaminiwa anafanya khiana. Pindi akiaminiwa anafanya khiana. Andika hiyo. Wa idha khasama fajara, sawa. Na pindi akiamuliwa, tukiwa ugomvi, akiamuliwa fajara, yeye akubali, anafanya uovu. Akubali, bwana acha, mna mpaka nimuone atoke damu huyo, si ndivyo wanavyofanya? Rawahu Sheikhani an Ibn Umar, hadithi ni sahihi. Arba'un man kunna fihi, mambo manne atakayekuwa nayo ndani yake, haramahu Allahu ta'ala ala nnar, atamuharamishia yeye Mwenyezi Mungu mtu huyo juu ya moto. Allah atamuharamishia mtu huyo kutokana na moto. Asamahu minashaitani, atamkinga yeye, atamuhifadhi kutokana na sheitani. Sawa. Man malaka nafsahu, mwenye kumiliki nafsi yake, hina yarghabu, wakati anapopenda, wakati anapopenda. Penda binti wa mtu, mtoto wa watu huko, ukijizuia naye kupenda huko, au kupenda mali ya mtu, au kupenda kitu ambacho sio haki yako wala halali yako, ukajizuia naye, basi wewe utakuwa Allah anakukinga kutokana na moto pamoja na sheitani. Wahina yarhabu, na wakati anapokuwa na hofu. Yarhabu, anapokuwa na nini? Na hofu, au kule kuhofia, kuogopa, tafsiri nyepesi Wahina yashtahi, na wakati anapotamani. Wahina yashtahi, na wakati anapofanyaje? Anapotamani. Wahina yaghdabu, na wakati anapokasirika. Mambo manne hayo. Wa arba'un, na mambo manne, man kunna fihi nashara Allahu ta'ala alayhi rahmatahu, Allah atamtawanyia, atamsambazia katika maisha yake rehma juu yake.
Mambo manne hayo. Wa adkhalahu jannatahu, na tamwingiza yeye katika pepo yake. Man, mtu ambaye awa miskinan, anayemsaidia anawasaidia maskini, wa rahima dhaifa, na kuwahurumia wanyonge, wa rafaqa bilmamluki, na kuwafanyia upole, kuwafanya marafiki wale ambao wenye kumilikiwa, maana ni watumwa. Sawa, rafaqa ni kuwafanyia upole au ule urafiki. Hadithi hii bado. Wa anfaqa ala walidaini, na akatoa nafaka akawalisha juu ya wazazi wake wawili. Hii hadithi hii ni dhaifun, ila maneno yake yana hikma. Rawahu al-Hakim. Hadithi ya arba'u, hadithi inayofuata arba'un, mambo manne, man utiyahunna, mwenye kupewa mambo hayo manne, faqad utiya khairan dunya wal akhirah, hakika amepewa bora ya dunia na akhera, au lililozuri duniani na akhera. Jambo la kwanza, lisanun dhakira, ulimi wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipewa jambo hilo basi ni kheri kwako wewe duniani na akhera. Wa qalbun shakirun, na moyo wenye kushukuru, jambo hilo ni bora. Na pia wa badanun, na mwili, alal balai, juu ya mabalaa, mateso, shida, sabirun, wana subra. Wa zaujatun, na mke, la tabghihi, amfanyi khiana, khaufan fi nafsiha, kuogopea nafsi yake, wala mali, wala sio mali yake. Pia hadithi hii hasan, hadithi ni hasan, rawahu Tabarani an Ibn Abbas. Hadithi ya 144, arba'un, mambo manne, haqu ala Allah, ni haki juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, an la yudkhilahumul janna, kutowaingiza wao peponi, wala yudhiqahum naimaha, na wala kutowaonjesha wao neema ya pepo. Mudminul khamri, mwenye kudumu kunywa pombe, huyo lazima ataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hatoonja nini ladha ya pepo. Wa akilu riba, na mwenye kula riba. Wa akilu mali yatimi, na mwenye kula mali ya mayatima, bighairi haqqin, pasipo na haki yoyote. Walaqu lilwalidaihi, na mwenye kuwauzi wazazi wake wawili, mwenye kuwauzi wazazi wake wawili. Pia hadithi hii ni dhaifun, rawahu al-Hakim, ila ina hikma ndani yake. Kadhalika inayofuata hadithi ya 145, arba'un min saadati almar'i, mambo manne hutokana na furaha, saada au kufahuru kwa mtu. Antakuna zaujatuhu saliha, jambo la kwanza ukijiona kwamba una furaha au kupatikana kwa furaha kwa mja, jambo la kwanza apate mwanamke mwema. Shekhe, ukiona mwanamke mwovu unarudi nyumbani, moja haikai, mbili haipandi, tatu haitulizani. Unapotembea basi unaweza ukasema sema tu kama chizi muda wote, wewe una hasira tu. Kama unakuja darasani muda wote unamkasirikia mwanafunzi, kumbe kesha vurugwa mtu nyumbani. Lakini ukiona mtu muda wote anacheka cheka tu, yaani nyumbani kumenoga huko. Ukicheka naye ukimwona tu yeye anacheka tu, hata cha ujinga yeye anafurahia tu. Jua nyumbani pamenoga huko leo. Kwa hiyo antakuna zaujatuhu saliha, mke wake awe mwema, basi atapata saada, furaha, amani.
Wa auladuhu abrarun, na wake wake na watoto wake wema. Abrarun wema, kana watoto wema basi wewe una saada duniani hapa. Wa khulatauhu, na marafiki zake salihin, wema. Sawa eh? Uwe na marafiki wema. Na pia wa an yakuna rizquhu fi baladihi, riziki yake iwe katika nini? Mji wake, ndio utapata amani ya maisha. Sio unaishi Kenya, riziki yako iko Tanzania. Ustaz, toka Kenya mpaka Tanzania, yani hela ya kula unaifuata Tanzania, utapata amani kweli? Muda wote tu unawaza kusafiri, unawaza ajali, unawaza umbali, yani upati ile amani ya moyo. Lakini umetoka nyumbani, umeingia msikitini, riziki yako ndio inaenda, unapata amani. Sio mpaka uende shamba huko. Allahu musta'an. Hadithi hii ni nzuri, maneno yake pia ndani yake kuna udhaifu, ni dhaifu. Ndani yake kuna nini? Udhaifu. Naam. 146, si ndivyo eh? Arba'atun yubghidhuhumullahu ta'ala, watu sempuli nne huchukiwa wao na Allah subhanahu wa ta'ala. Albayau halafun, mfanyabiashara mwenye viapo vingi. Wallahi hiyo, wallahi hiyo, wallahi, yani wallahi ni nyingi sana. Huyo yubghidhu inda Allah subhanahu wa ta'ala. Wathani walfaqiru mukhtalun, fakiri mwenye kibri, jeuli. We una hela alafu unaita zalau zalau, una hela. Wa sheikhun zani, na shekhe mzinifu. Wal imamu jairun, na imamu ish jeuri, imamu jeuri, imamu dhalim. Hadithi ni hasanun, rawu an-Nasai an Abi Huraira.